Shalom, wana UREJESHO tena, tupo hapa katika kutafakari neno la Mungu, nikiwemo mimi mwenyewe Grace Mgonda na wenzangu Joyce Mbago, Priscilla Othman, Happiness pamoja na Rose. Karibuni sana. Ukiwaza kuhusu Musa, Musa alikuwa na kigugumizi. Gideoni alikuwa na uoga. Yona alimkimbia Mungu na Abraham alikuwa mzee. Paulo alikuwa muuaji. Leo wana UREJESHO tuko hapa, tunataka kuongea na nyinyi na tafakari yenu kuhusu Mungu hawaiti walio wakamilifu, yeye anawakamilisha aliowaita. Karibuni wana UREJESHO. Je, Mungu hawaiti walio wakamilifu, yeye anawakamilisha aliowaita. Ukiwaza na watumishi wote wanaofanya kazi ya Mungu, ukisoma neno la Mungu, tumeona watu wengi. Hii sentensi ina maana gani, mtumishi?
Mtumishi, sentensi inaweza ikawa ina maana nyingi, lakini nadhani kitu kikubwa ambacho Mungu anatamani tukifahamu ni kwamba Mungu hawaangalii wale ambao watu wengi wanawadhani wanafaa. Mungu anapowaita watu kufanya kazi yake, anaangalia vile ambavyo watu waliviona havifai. Anaviangalia vile ambavyo watu wanaviona ni vipumbavu, havina maana. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza utaona tunaambiwa habari ya hii kitu kwamba Mungu vile ambavyo vilionekana vipumbavu ndivyo ambavyo Mungu anavipa heshima. Kwa sababu ni Mungu ambaye anapomtumia mtu anataka utukufu wake udhihirike na uonekane pia kwa watu wengine. Watu waone mkono wa Mungu unavyotenda kazi. Hivyo ni kwa kifupi tu katika uelewa wako.
Namwaza Paulo. Paulo alikuwa muuaji. Lakini inamaanisha nini? Hakuwa amekamilika, lakini Mungu akamtumia. Daudi alikuwa anafuga kondoo wa baba yake, lakini Mungu akamtumia. Tukazungumzia hao kwanza. Naomba tutafakari hapo kidogo, watumishi.
Ya, kama unavyosema kwamba alivyotoka kuongea mtumishi Joyce hapo, Mungu hachagui mtu kwa sababu tayari ana uwezo. Mungu anaangalia, anamwandaa kwa ajili ya kazi anayomwitia. Ukiangalia kama unavyosema Daudi au Musa, ni kwamba mbali na kwamba alikuwa ni mchungaji mdogo, lakini yeye aliangalia uwezo wake wa kwenda kutimiza kusudi lake ambalo Mungu anataka. Hakuangalia wanadamu watamwangalia katika ile hali ya udogo wake. Hakumwangalia kuona watu watamshangaa katika familia duni au masikini. Mungu anachoangalia kusudi lake litaenda kutimilika, kile anachotaka kifanyike kitaenda kutimilika, kwa sababu utukufu wake lazima, kama alivyosema mtumishi, utukufu wa Mungu lazima uthibitike. Unathibitika hapo kwa yule anayochagua. Kwa maana ukiangalia kama mtumishi Daudi, maana yake Mungu hakuangalia, anataka kazi yake iende ikafanyike, kazi yake iende ikatimilike ili utukufu wake.
Kwa hiyo tunaona ile alikuwa kwenye training ground alivyokuwa anachunga kondoo, akapigana na simba, wanyama wakali. Hiyo ndio na dubu, training ground. Training ground ili aweze kuja kuwa mpiganaji. Daudi ndio alipigana vita nyingi kuliko wafalme wote, si ndio?
Yeah, na nadhani mtumishi, wakati unaongea habari ya training ground, imenifanya nimetafakari tu kwamba Mungu anapozungumza kwamba haangalii waliokamilika, anavikamilisha vile alivyoviita. We are not called because we are perfect, but God normally anaangalia the readiness of a person ambayo anayo ndani yake.
Na ndio maana mtakubaliana na mimi watumishi kwamba Mungu anaangalia zaidi mioyo. Mioyo inasemaje? Na ndio maana anatuambia hatuangalii nje, anaangalia ndani ya mioyo. Lakini pia Mungu anapomuita mtu, na nakumbuka tulikuwa tunafanya tafakari hii kipindi fulani. Mungu anapoita mtu hawezi kumleta mtu kutoka mbali sana. Yaani atakachokifanya ni kwamba kama wewe uko katika particular vicinity, katika ile familia ataangalia nani ninayeweza kumuinua kwa ajili ya hii familia. Pamoja na kwamba vile yule mtu anaweza akaonekana hafai, pamoja na kwamba yule mtu anaweza akaonekana na mapungufu, lakini Mungu ataangalia ni nani katika that particular family ambaye nitaweza kumuinua niliyeachilia mbegu yangu ndani yake aweze kubeba familia yote. Ni katika ofisi, ni katika kampuni, ni katika ukoo, ni katika nini. Mungu ataangalia within. But tunapoongelea pia zaidi, na umeongea hivyo ikanifanya nikakumbuka kwamba atachukua mtu ndani, lakini anaweza kuleta msaada kutoka nje. Pamoja na kwamba lazima ainue mtu within the family, but ata bring out assistance from kutoka nje. Na ndio maana nadhani tutaweza tukaona huko baadaye tukisoma hata na watumishi wengine waliinuliwa watu wa kuwasaidia. They had their right hand person. Yeah.
Unajua pia ukiangalia zaidi kwa hapo, ukimwona kama Paulo. Paulo alikuwa ni muuaji, lakini alikuwa ni muuaji ambao ana prosecute wa Kristo. Kwa ule mfumo mzima ambao alikuwa na prosecute wa Kristo, yeye alikuwa na wenyewe. So pale Mungu alipomchukua akamuuliza, why persecuting me? Alikuwa anajua kwamba Paulo ile passion na drive aliyoonyesha kazi hiyo ya kuwa prosecute, ye akikaa upande wa pili, what can he do for his kingdom? So that is how you see all the way he looks at things. Ingekuwa ni wewe kesho unaambiwa kutafuta mtu afanye hiyo kazi, usingemwangalia Paulo. Lakini kuna kitu ndani ya Paulo Mungu alikiona akasema he will be perfect if he is to kubali aje upande wangu. Na Daudi alikuwa anachunga mtumishi leo kwa anasema kuhusiana na kazi aliyopewa na baba yake, ilikuwa ni basis ya economy ya familia, chunga wale kondoo na kadhalika. Akitoka nyumbani, the number that was there lazima arudi na wote nawe salama.
Yeah.
Kwa hiyo huyu nikimpa watu wangu, he will not leave even one to be harmed. Kwa sababu akitoka nao, he'd rather go and fight the lion, fight whatever creature atajaribu kuwaumiza wale kondoo, to make sure atawarudisha wote nyumbani salama. So that type of mtu ambaye yuko tayari kujitoa yeye mwenyewe for even creatures of animals, just small animals, lakini yuko tayari kujitoa mwenyewe.
Na hapo ndio napotaka tufike, ni kwamba utayari. Hebu tumuongelee Musa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mifumo ya kidunia tuliyopo sasa hivi, mtu anaamini kwamba asipokuwa na elimu fulani, asipokuwa na ujuzi fulani, asipokuwa na uzoefu fulani, hawezi kufanya kazi fulani. Kwa mfano kama mwanasheria ni lazima asome sheria, mhasibu ni lazima awe amesoma uhasibu. Lakini kwa Mungu ni tofauti. Mungu yeye haangalii kwamba huyu mtu ana uzoefu kiasi gani. Mungu haangalii ana uwezo wa kuongea kiasi gani. Kama sasa ilivyokuwa kwa Musa. Musa alikuwa na kigugumizi, akawa ana hofu kwamba hawezi kuongea na Herode, lakini Mungu akamuinulia Aaron, ambaye Aaron alisimama kwa ajili ya kuzungumza na Herode, na vile vile akawa amempa miujiza ya kuweza kufanya mbele ya Herode, na tunaona aliweza kufanya miujiza mingi na mpaka Herode yaani kama vile sasa akawa amesareta, akawa hawezi tena.
Okay.
Nadhani mtumishi, kwa kuongezea mahali ambapo mtumishi amezungumza, ni kweli tulisema kwamba Mungu anainua mtu kwa ajili ya supporting system. Na Musa aliinuliwa Aaron ambaye alikuwa ni kaka yake. Lakini tukisoma neno la Mungu utaona pamoja na kwamba Haruni aliinuliwa ili awe supporting system ya Musa, lakini hakuna mahali ambapo utaona Haruni alizungumza. Na ndio hiyo nadhani tukiendelea tukisoma kutoka Exodus, kitabu cha Kutoka 4, utaona kinazungumzia sana wakati Musa anaitwa Na the way alivyotoa sababu nyingi kwamba hawezi, ana kigugumizi, ana nini. Na ukisoma neno utaona Mungu kuna wakati alikasirika kwa sababu aliona kwamba Musa ana visingizio vingi. Kwa hiyo ndo akamwambia kwamba nitakuinulia nduguyo Aaron. Aaron atatembea na wewe. Aaron atazungumza badala yako. Lakini ukweli ni kwamba Musa alizungumza pamoja na kigugumizi alichokuwa nacho. Kwa hiyo hii yote inatuonyesha kwamba Mungu anatengeneza yale madhaifu ambayo tunadhania kwamba tunayo kwa ajili ya utukufu wake. Mara nyingi tunaweza tukawa tunatoa sababu nyingi, hatutaki kumtumikia Mungu. Unaitwa kwenye wito, lakini bado tunakuwa na visingizio vingi kwamba mimi najiona ni mdhambi, mimi najiona ni mchafu, mimi siendagi kanisani, mimi ni wa dini fulani, mimi ni wa... But Mungu haangalii hicho. Na ndio maana mara nyingi tukiangalia, nakumbuka tulienda kwenye semina kadhaa za mwalimu, mwalimu alikuwa anauliza nani ambaye unadhani nani anaweza akatest kwamba Suleiman kwa mfano alikuwa ni Christian. Unaelewa? Kwa hiyo mambo ya particular dini na nini ni sisi ndo tunazileta. Lakini Mungu anaweza akamtumia yoyote kwa ajili ya kazi yake.
Na kitabu kingine kuongezea kwa hapo. Unajua ukiangalia Musa, Joseph, wote hawa kutoka kwenye Biblia, Mungu alikuwa amewaset apart. There was a difference. Hata Daudi, tukiangalia stori zao, Musa alikuwa ndo pekee Mwisraeli alikuwa amesurvive bunonilio was a male, and he grew up in Egyptian home palace. Daudi alikuwa kwenye familia ya watoto wengi, lakini yeye ndo alikuwa yupo peke yake. He was set apart. Joseph from day one, yeye ndo alikuwa ametoka kwenye tumbo la mamake ambao baba yake alikuwa anampenda. Kabla mwenzake haja, mdogo wake I think was Benjamin, hajafuata. Na alipo tayari kuna ule wivu na kaka zake. But then hata yeye the way alivyokuwa ana approach things, he was very different. So I think pale watu ambao wako cold, kuna mazingira fulani wanakuwa kama wamekuwa set apart, wanakuwa very different kutokana na yale mazingira ambayo wamewazunguka. Kwa hiyo ni kama Mungu tayari anaonyesha kwamba you're not supposed to fit in here. Kwa hiyo kuna destiny fulani ambayo iko prepared for you. So from day one Yusufu alijua kwamba mimi nimeona, na kaka zake kama waliweza kuelewa, babake aliweza kuelewa, lakini naona yeye mwenyewe alikuwa hajaelewa. Hajawahi kufikiria kwamba ingekuwa ni yeye mwenyewe atakuja kuwaokoa, eh? His whole clan, ukoo mzima. Kumbuka pia Daudi, he was just in the nani peke yake kule, but did he think he'll be the pride of his family? Musa all alone, but God gave him a whole clan to lead and call his family. So yani, I think God also sets you apart outside of favor. Kunakuwa kuna umekuwa set apart, unakuwa very different kutokana na yale mazingira ambayo mko.
Okay, and this takes me to katika Mungu anavyokuita kufanya kazi yake, na pale unapojiona mimi sifai, mimi sistahili, kama ulivyosema mimi sijasoma, au Mungu anaweza kuita ufanye hata biashara. Sasa mimi sijui kufanya biashara, kwetu kwanza hamna hata mfanya biashara. Mungu pia anaweza akakuita ukawe bosi katika ofisi fulani, lakini ukifika pale unaona ya kwamba kuna wenzangu wana masters, kuna wenzangu wana miaka 20. Kwa hiyo unaanza kujishusha, lakini bado Mungu ana kazi na wewe. Kwa hiyo bado kuna ile aspect ya ubishi. Kuna ubishi. Musa alikuwa mbishi kwanza. Gideon alikuwa mbishi, si ndio? Unakumbuka walivyokuwa wanabisha, lakini Mungu aliwaambia utaenda. Yona ndio kabisa akamkimbia Mungu kabisa, lakini Mungu alikuwa na kazi yake. So this takes me to hata kwenye maisha ya kawaida kwamba inawezekana kuna certain promotion, kuna certain kazi, kuna certain opportunity, kuna certain project, lakini wewe unajiona uko kwenye 70% au 60%. Unaona, ah, mimi sifai, ah, mimi siwezi. Lakini watu wengine labda supporting system, kumbuka supporting system.
Aaron was a supporting system, si ndio? Paul kwa Timotheo was a supporting system. Kwa hiyo supporting system inaweza ikawa a mentor or a what? A coach, kwamba nakusaidia kufanya hivi. Na wengine wanaweza kusema baba wa kiroho au dada wa kiroho, unasaidiwa kujengwa, kujua neno la Mungu. Kwa sasa hivi kwa Agano Jipya tunasema tukaachiwa mpaka Roho Mtakatifu awe msaada wetu, ili yote kutusaidia katika kutukamilisha. Kwa hiyo unapokuja kwamba unapojiona wewe ni 60%, 70%, usijichukulia kwamba haufai. Ndio hicho ambacho tunaongelea kwamba utaweza, msaada upo. Inawezekana wewe unatakiwa uwe boss, ukasaidia huduma fulani, kifedha uongezeke, si ndio? Kimapato, mapato yaongezeke. Maybe you're a kingdom financier. Kuna watumishi wangapi wa Mungu wanamtumikia Mungu katika mazingira magumu? Kuna yatima wangapi? Wajane wangapi? Umeelewa? Katika nchi uliopo wanatakiwa watu wakae kwenye viti, watu waombaji, au katika hiyo ofisi watu waombaji. Kwa hiyo so nitajuaje ya kwamba kweli Mungu yuko na mimi katika hili mtumishi? Kwamba kweli Mungu ameniita? Kwa wale watu ambao wanajidoubt, kitu gani ambacho kitafanya kwamba nijue ya kwamba kweli mimi nimeitwa? Kitu gani? Viashiria vipi ambavyo vipo sasa?
Mi kwa experience yangu ndogo, Mungu atafanya yale mazingira yawe magumu mpaka utasikiliza. Yaani hata itafika kwenye sehemu we mwenyewe utaitika, kwa sababu ile kulisha kwetu inakuwa stem from uoga, fear.
Okay.
Kwa hiyo tuna wear brave face kwamba nabisha una negotiate. Kiukweli unajua ile kazi itakuwa ni nzito. Mungu hawezi kukuita sehemu yoyote ukaenda tu ikawa ni jambo dogo, ni jambo kubwa. Na hatuna uwezo wa kujiona sisi kama Mungu anavyotuona. And because of that tunakuwa tunapata shaka, tunajiuliza kweli Mungu atakuwa amekosea mimi? Haiwezekani. Aha, so imekuita ufanye hiki kitu, hiyo kazi inakupa jeuri, utaanza kuona kazi imekuwa chungu.
So wapo wanaopoteza kazi.
Ehe.
Mungu anawaita hawasikii.
Mungu amekwambia fanya hiki, unasema ho, mimi nataka nikaolewe. Kumbe ni huyo mwanaume unamwona ndo anafaa kupita kazi yangu. Okay, mundo. Yaani utaona kila kitu ambacho I wouldn't say tunaki-idolize, lakini ndo moyo wetu ulipo. Inaanza kuenda kwa msukosuko. Na God, oh, you promised me, you said. No matter tulisema last time, what was the last thing God told you? Kwa sababu usipokifanya hicho kitu atakuacha.
Yeah.
Lakini itarudi na itarudi kwa nguvu sana.
And I think in support ya hiki anachokisema hapa mtumishi ni kwamba we do idolize these things. Yani tunavifanya vinakuwa na thamani sana, vinashika nafasi ya kwanza zaidi ya Mungu. Na tunajua wote kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Na kwa sababu ni Mungu mwenye wivu, lazima aweke mazingira ya kutufanya vile vitu ambavyo tumeving'ang'ania tuviache. Tumuone Mungu ana thamani gani, kwa sababu Mungu anaweza akaniletea mimi wewe Grace as a friend. Anaweza akaniletea Rose nitembee naye kwa kusudi. Anaweza akaniletea any mtumishi au mtu yoyote yule atembee na mimi au atembee na wewe. Lakini unaenda unasahau nafasi ya Mungu. Unamweka kama yule mtu ambaye umeletewa ndio kila kitu kwako. Na hiyo nadhani ndio sababu kubwa ambayo Mungu akituona hatuelewi namna gani ya kutembea, vile vitu anaviondoa. Iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni nini. Kuna wakati pia nadhani tumeongea kuhusu Daudi, tukasema Daudi alipitishwa kwenye shule. Alipitishwa apate experience. Kwa kuna wakati mwingine mtumishi hatuwezi kusimama tukapeleka neno kwa watu, tukawapa watu ushuhuda wa Mungu kama sisi hatuja experience baadhi ya vitu. Kwa sababu utakuwa unajua kupitia hili Ninaweza nikamuokoa mwingine. Na nadhani mtakubaliana mimi hata katika Bible studies ambazo tulikuwa tunafanya, Mungu alituambia kwamba jifunzeni kutoka katika makosa. Kwamba kuna wakati mwingine tunapita mahali tunakuwa tumekosea, lakini intention ya Mungu sio turudi tena kwenye matope. Ila intention ya Mungu ni kwamba tujifunze kutoka katika yale makosa na tujue tunatembeaje zaidi.
Ya niongezee hapo kwa Mtumishi Joyce, the good thing ya Mungu pia anapokuita kwa ajili ya kufanya kazi yake, akiona huelewi kwa hizo changamoto, on the middle of that changamoto lazima akukumbushe. Either atamtuma Joyce, atamtuma Priscilla, atakuuliza jambo hivi, Rose, kwa msiimbe? Yaani kuna kitu kitakukumbusha. Yaani unapita kwenye magumu, lakini kwa nadhani nilikuwa naimba kwaya, sasa hata muda kuimba kwaya sina, na sasa lakini unasema atatokea tu Joyce, hivi Rose, kwa nini umeacha kuimba kwaya? Kwa hiyo unapita kwenye changamoto, lakini kumbe unakumbushwa huduma yako umeiacha. Kwa hiyo anaendelea kukutumia wewe mwenyewe, ndani yako husikii, anatuma mtu akukumbushe ili sasa kama uendelee kusikia akuonyeshe kwa vitendo.
Na hii yote ni kwa ajili ya utukufu wake. Nakumbuka Natalie mwenzetu ambaye yuko nje ya nchi, alivyosema alipita kwenye magonjwa mengi sana. Lakini kumbe ana healing ministry. You understand? Kwamba inaweza kaa ni magonjwa, wewe unakaa unamlaumu Mungu, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kama Job alipokuwa na aliuliza kwa nini mimi? Kwa nini? Kumbe Mungu was proud of Job. Unaona? Alikuwa anajitamba. Unaona? Lakini hiyo ndio kitu ambacho nataka tufikirie kwamba pale tunapoona ya kwamba nina matatizo mengi, uchumi umekwama, kanisa tena mchungaji fulani ambaye hakuwa sahihi labda alishakupoteza, hutaki tena kwenda kanisani, hutaki tena kumtafuta Mungu, umesusa. Lakini kumbe Mungu anataka kukutumia. Lakini Mungu ana makusudi yake. Na makusudi yake ni kwamba wewe Rose unaweza ukajiona ni mmoja. Happiness unaweza ukajiona mimi ni mmoja. Priscilla unaweza ukasema mimi Mdigo nimetoka Tanga huko mbali mbali. Lakini kumbe kuna Wadigo 600,000 wanakusubiri wewe ukahubirie kule Tanga. Umeona? Kupitia wewe. Umeelewa? Lakini kuna watu ambao wanakupenda tu labda Happiness hivyo ulivyo. Akiwaza hivi ana majanga mangapi kapita. Lakini bado tu anamwongelea huyu Mungu. Huyu Mungu wa Happiness ni nani?
Na mimi namtaka.
Na mimi namtaka. Unaona? Kwa hiyo inafika stage ya kwamba yes, unaweza ukapoteza kazi. Do we self-assess ourselves? Kwamba imekuwaje nimepoteza hii kazi? Ugonjwa huu kwa nini Mungu ameruhusu nipitie? Inawezekana sauti yake ulikuwa uisikii, labda kwenye huu ugonjwa ndio utaanza kusoma neno. Kwenye huu ugonjwa ndio utawekewa YouTube uanze kumwangalia Mwalimu Mwakasege akiwa anahubiri, upate uponyaji. Umeelewa? Kwenye kuimba kwako ambapo uliacha ulivyokuwa busy na shule au na kazi au na familia au mume, kumbe kuna wagonjwa wanatakiwa kusikia ile nyimbo wafunguliwe, wapone. Kuna watu wako magerezani wanatakiwa watoke. Kwa hiyo there is a purpose. Lakini Mungu anachotafuta ni nini? Utayari.
Utayari.
Tuoneshe na umesema hiyo imenileta kwamba hicho ni kiashiria mojawapo ambacho tunaweza kusema ni ushuhuda. Mara nyingi watu wamekuwa ni waoga sana kutoa shuhuda, lakini huwezi jua ushuhuda utakaoutoa mumkini ukamfanya mtu akainuka, kumbe alikuwa na wito ambao alitiwa lakini alikuwa hajajua. Lakini kupitia ushuhuda ambao unakuwa umeutoa utamuinua. Na pia kiashiria kingine ni ndoto. Mungu anawasilisha jumbe au anatupa jumbe kwa kupitia ndoto, kama ambavyo ilitokea kwa Yusufu. Lakini mara nyingi tumekuwa ni watu wa kupuuzia sana ndoto. Sasa hivi unasema haiwezekani bwana, ikawa hivyo, ni ndoto tu tunaacha. Lakini tujaribu tu kusisitizana kwamba unapokuwa umepata ndoto na ukaona inajirudia mara kwa mara, tuwe watu wa kuandika. Andika ndoto, tafuta wataalamu wako, watu wazuri ambaye anaweza akakupa tafsiri ya ndoto vizuri tu na ukajua maana yake. Huenda kuna kitu unaitiwa na unakipuzia na unachelewesha hata kuokoa watu wengine kwa sababu tu wewe umepuzia kwenye ile ndoto.
Yeah. It's true. Na nadhani kuna kitu wakati tulikuwa tunazungumza hapa, Mungu anavyotuita ambao hatujakamilika. Nilienda kwa Paul. Na tulimuongelea Paul, lakini nakumbuka Paul alimwambia Mungu amuondolee mwiba aliyokuwa nao. Mungu akamwambia neema yangu yatosha.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine ninakaa ninatafakari kwamba Mungu kwa nini anatukamilisha katika udhaifu? Yeye ndo anayetukamilisha pamoja na madhaifu yetu. Lakini mara nyingi Mungu anatuacha tubaki na madhaifu ili yeye ajulikane kwamba ni Mungu. Ili ajulikane kwamba sio Mungu anayetumia vilivyo vikamilifu. I remember semina ya mwisho ya Dar ambayo alikuja mwalimu, alisema jambo moja, akasema wale ambao wanamtumikia Mungu ni watu ambao wako tayari kurisk. Lakini wale ambao wanadhani kwamba sisi tumeokoka sana, sisi nini sana, hawataki kujichafua. Kwa sababu hawataki kujichafua, Mungu hatawatumia. Mungu anawacha wakae na usafi wao. Lakini Mungu yuko tayari kumwangalia yule ambaye anadhani ninaweza nikaingia kwenye matope, lakini haijalishi mara ngapi ninaanguka, lakini ni mara ngapi nikianguka nasimama, naendelea na safari. Na ndio kitu ambacho Mungu anataka tukiangalie.
Nakumbushwa kuhusu Rahabu. Hebu tumuongelee kidogo Rahabu. Rahabu.
Rahabu bwana. Rahabu ni mwanamke aliyekuwa kahaba. Lakini Rahabu tunaona alitumika kwa kiasi kikubwa sana. Japo watu wengine walikuwa wanamdharau katika jamii. Hata leo hii jamii inawadharau sana makahaba. Tu anaonekana yule ni malaya tu, hawezi kufanya chochote. Yule kwa stage aliyopo hawezi, lakini ndani yake yeye mwenyewe alikuwa anaamini anaweza akafanya jambo. Lakini tunaona Mungu alimtumia na aliweza kufanya jambo kubwa sana. Na mwisho wa siku tunakuja kumsoma Rahabu, akaja akawa bibi wa Yesu. Mwokozi wa mataifa. Umeona? Kwa hiyo Mungu anavitumia vilivyo dhaifu sana. Vile vinapodharauliwa sana. Yaani jamii imewatupilia mbali, yani haiwakumbuki kabisa. Hao hao ndio wanaotumika zaidi.
Na unajua mtumishi ameongea kuhusu Rahabu, amenifanya nimerudi Yesu alipokuja ulimwenguni, akawa anatoa neno, anahubiri. Alisema sijaja kwa ajili ya wanini? Ya Wayahudi, ila nimekuja kwa ajili ya Wayunani pia na Wasamaria na nani, kwa sababu tunajua haya yalikuwa ni mataifa ambayo yalikuwa yametengwa. Lakini pia watumishi, mtakumbuka we've been having Bible study regarding kitabu nadhani cha Zekaria. Mungu alikuwa anazungumza na Yeremia, anazungumza kwamba ukiangalia nadhani zile chapters kuanzia 9 alikuwa anaongelea habari ya kwamba atakaporudia Yerusalemu watakuja watu wa mataifa mengine, lakini ataachia yale malango yatakuwa wazi kwa ajili yao. Maana yake ni kwamba wataingia katika ule mji na Mungu watakubalika, watapokelewa. Na sio tu hivyo, akasema kwamba watapewa na utawala, watapewa na nafasi za heshima. Lakini katika zile nafasi za heshima watakazopewa, Mungu anasema nini? Anasema kwamba itafika wakati malango yatafungwa. Yale malango yakifungwa, maana yake ni kwamba wale ambao pamoja na kwamba ni wa mataifa mengine, lakini Mungu atawapokea. Wengine watakuwa ni wa mataifa mengine, hawatakubali kumkubali Yesu, hawatakubali kumkubali huyu kiongozi ambaye Mungu wa kweli. Kwa hiyo Mungu atawaadhibu. Yeah.
Tunaona ya kwamba hakuna kikomo chochote ambacho kinafanya Mungu azuie wewe kumtumikia. Lakini haijalishi wewe ni mzee, ni kijana, una uwezo gani, hauna uwezo kiasi gani, Mungu ana uwezo wa kukutumia. Kinachohitajika zaidi ni utayari. Utayari wako wa kusoma neno la Mungu, kumsikiliza Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini pia kwa yale ambayo wewe una experience katika maisha ya kawaida, inaweza ikawa ni shuhuda kubwa katika kufanya kazi ya Mungu. Mungu anataka yeye apande, sisi tushuke. Ni Mungu ambaye ana wivu. Kwa hiyo ni sisi pia kujiassess, kujiangalia mara mbili mbili, kitu gani ambacho tunafanya hakimpendezi Mungu, au kitu gani Mungu, kwa nini nikishika hiki labda kinakufa, nikishika hiki hakifanikiwi, labda kuna sauti ya Mungu ambayo isikii, unahitajika kurudi magotini.